Safari haikuishia hapo. Baada ya kupata historia kuhusu jiwe maarufu, yaani jiwe la Gangilonga, nasi kupata wasaha wa kulipanda, tulianza safari ya kuitafuta Iringa Boma, eneo ambalo ni maarufu zaidi kwa kuhifadhi kumbukumbu za kale ikiwemo historia ya Chifu Mkwawa na silaha za jadi. Ilituchukua dakika 15 tu kufika Iringa Boma.
Tuko kwenye kivutio cha tatu, hapa ni Iringa Boma, kivutio ambacho kipo karibu kabisa na Clock Tower, sehemu ambayo pia ni kitambulisho kikubwa cha mkoa wa Iringa. Hapa tunaenda kujua vitu vingi zaidi. Hapa kuna vifaa vyote ambavyo alikuwa akivitumia mtu wa mkoa, lakini pia na watu wa zamani hapa Iringa walikuwa wanatumia vitu gani, vyote tutakuja kuviona humu ndani. Ndio mahala pake hapa, ni moja kati ya sehemu ambazo ni za karibu zaidi. So ukiwa Iringa, ukishafika hapo unaweza ukafika pia Iringa Boma ukapata kuona. Hapa mlangoni kabisa nimepokelewa na mtu wa Mkwawa, na ndiye ambaye atakuwemo humo ndani kote, atatawala na kuelezea vitu ambavyo vipo humo ndani. Sio yeye ataeleza, lakini asili ya vitu vyote vinamuongelea yeye na watu ambao alikuwa nao. Ungana nami twende kwenye safari hii pamoja.
Pia mwenyeji wa eneo hilo alitupatia historia fupi kuhusu Iringa Boma na vitu vyote vilivyomo ndani yake.
Kama mmewahi kusikia watu wanasema bomani bomani, ilikuwa ni hapa. Shughuli zote zile za Rita ambazo wanahusika sana sana na vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo na mambo mengine ya kiwilaya yalikuwa yanafanyikia hapa kipindi hicho. Lakini 2013 taasisi ya Fahari Yetu ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni taasisi ambayo ilianzishwa kama project ya kufanya tafiti kuhusiana na historia na culture ambazo zinapatikana nyanda za juu kusini na kuziweka kwenye sehemu ambayo ni salama na sehemu ya makumbusho kama hivi kwa ajili ya vizazi vingine ambavyo vinakuja kwa wakati huu kupata nafasi ya kufahamu historia na tamaduni za mikoa ya nyanda za juu kusini, hususan mkoa wa Iringa. Kwa waliomba kupewa jengo hili na kulifanyia marekebisho na likafunguliwa 2016 rasmi sasa kama makumbusho ya mkoa Iringa. Kwa hiyo kwa sasa hivi inajulikana kama makumbusho ya mkoa Iringa Boma.
Baada ya hapo tukajionea kumbukumbu nzuri za zamani zilizotunzwa katika eneo la Iringa Boma.